This is BMTV online channel.
Kwa jina naitwa Roda Barnabas, naishi Kijiweni. Walikuja wakadai tuwe tunawapa kila kikaratasi hiki shilingi 5,000, tukawa tunalipia ukiwa yani wahudumu mpo wanne, mnalipia hiyo 20, mkiwepo watatu mnalipia hao watatu 15,000. Wakatupa hivi vicheti, wakasema hivi vicheti tubebe twende Katunguru au Sengerema tukapime afya.
Na ile baada ya kutoa hiyo pesa shilingi 5,000 mlipewa risiti ya hiyo hela?
Hatujapewa.
Waliwaambia kitu gani labda, au kuna sehemu yoyote ambayo mlipewa kabla ya hawajaja kwa ajili ya kuwatoza hizi fedha?
Hatujapewa nani yoyote.
Na fedha hiyo mlikuwa mnatoa kwa maana kama ukimgawa kama huu mnatoa shilingi 5,000 au ilikuwa ni kutoa shilingi 5,000 kwa kila mtu?
Yaani kwa kila mtu mnatoa 5,000. Kila mhudumu, mkiwepo wahudumu watano hivyo hivyo 25.
Na pengine mlikuwa mkiwafahamu watu hao?
Sisi walikuja tu watatu wafahamu.
Walikuwa ni wageni, pengine mliohoji kama wana vitambulisho vya kazi?
Hatujawahoji.
Walikuja na bwana afya.
Walikuja tu na bwana afya yule wa hapa.
Mimi naitwa Raheli wa Kijiweni.
Tumenye nenda kuna kuleta. Ndio, hebu tuambie hali ilikuwaje?
Sisi alikuja akatuambia tutoe shilingi 5,000 atupatie hizi karatasi. Kaa tumempa, akasema tuende tukapime Sengerema au kwa Katunguru.
Katunguru.
Tukawa tumempa ile 5,000, katupa tu maelekezo ya kwenda kupima, hata kutuambia kwamba tunapima nini.
Na mpaka sasa bado hatujaenda kupima.
Tunaambiwa tu kupima afya.
Ila wenzetu kuna wengine wameenda kupima.
Baada ya hapo aliwaambia atarudi lini kwa ajili ya ufuatiliaji?
Kuna hoteli walisema tu siku, yani wakirudi ukikuta hawajapima wanakamata.
Hajatuambia.
Ila kuna dada mmoja yupo pale, yeye alienda kupima.
Jamshapima.
Walisemaje? Walisema
Walisema yani twende tukapime, tukiacha kupima wanakuja wanakamata.
nyewe wenyewe mnahisi kwamba mmetendewa haki?
Sisi tumeletewa hatujui, hatutaelewa kitu chochote. Sisi tumeletewa kwenda kupima na makaratasi wakatupa na hela tulitoa 15,000. Hatujui kinachoendelea sasa.
Mimi naitwa Mwadawa Agustini, mkazi wa Kijiweni. Maelezo yaliyotoka kutoka kwa bibi afya, tuliambiwa tukapime afya zetu, wahudumu wote tunaohudumia hotelini, na tukaulizwa tupo wangapi, nikataja tupo watatu. Tukaambiwa twende Sengerema kituo cha afya.
Labda kwanza kabla
Tuliandikiwa gharama iliyotumika shilingi 5,000 kila mmoja, ambayo ni shilingi 15,000. Tulivyomaliza kuandikiwa, nikamuuliza tukifika hapo inakuwaje? Ni kupima afya zenu na kupewa fomu ya hoteli ambayo ni ya wafanyabiashara kama mama lishe. Nilichouliza mimi kwa bibi afya, nilimuuliza ina maana nikifika kula hamna gharama zozote? Nilichoambiwa maelezo yote utayakuta kule. Kweli niliondoka hapa, tuliondoka watu watatu. Uzuri nilikuta kuna ambaye ni mkuu wa, ambaye ni dokta mkuu. Nikawa nimemuonyesha ile fomu. Baadaye nikaondoka na watu wangu, akanielekeza chumba cha kwenda kupimia, tulipimwa na kurudi. Yeye hakunisumbua sana. Baada ya kufika kule, tulianza kulipia shilingi 3,000 tena kila fomu ya kila mhudumu. Shilingi 3,000 nilizopewa, ambayo ni shilingi 9,000. Baada ya kupewa hizo nikamuuliza kifatacho tena, aliniandikia listi ambazo ni 6. Nikaambiwa kazi imekwisha. Nilizidi kumuuliza tena, ina maana hamna labda wakija tena mabibi afya wengine hamna usumbufu utakaotokea? Akaniambia yani hapo tumeshamaliza kabisa, ambacho ulikuwa unahitaji na ambacho kimeelezwa kwenye hii fomu ndo hiki hapa. Tukawa tumerudi mpaka leo.
na turudi nyuma.
Ni kweli mimi kama diwani wa kata hii Madaha Robert, ni kweli hiyo changamoto niliipata kupitia kwa mama ntilie na wauza migahawa mbalimbali. Walivyoniambia nilifuatilia, lakini nilichokilani baada ya kupewa taarifa ile na nikafuatilia, wale watu wote waliotozwa hawakupewa listi na fedha ile ilienda mifukoni mwa watu. Kwa hiyo ninalilani kitendo cha namna hiyo kwa sababu hakikwenda kwa mujibu wa utaratibu wa serikali yetu ya awamu ya tano.
Ofisi yako inamtambua mtumishi huyu
Ofisi yetu hatuna mtumishi anayeitwa,
Gaudence Josephat Paul?
kwa sababu sisi tuna mtumishi mmoja ambaye anakaimu, ni bwana afya wa Katunguru, ndo anayekaimu kata yetu ya Chifunfu. Kwa hiyo ndo aliyekuwa na yule mtu mmoja wapo ambaye hajulikani kwamba alikuwa ametoka ofisi ya mganga mkuu, ofisi ya bwana afya wa wilaya au ni nani. Walikusanya hiyo 5,000 na bila listi.
Je, hili zoezi mnalifahamu kiofisi kwamba hawa mamalishe wanatakiwa wapimwe afya zao kwa shilingi 5,000 kwa kila mmoja?
Hilo zoezi walishakuja wataalamu kutoa elimu, lakini wengi wao kwa sababu haya mazingira watu wanabadilika. Unakuta mama lishe wa mwezi huu hauwezi ukamkuta mwezi unaokuja. Unakuta wanabadilika kila mwezi kulingana na shughuli zao zinavyoendelea maeneo haya ya uvuvi. Kwa hiyo wanatakiwa kila mwezi kabla ya kuchukua hatua ya kutoza, kupima watu kwa shilingi 5,000, lazima uwape elimu kwamba mnatakiwa tupime, lakini gharama ni hii kwa manufaa haya na haya haya na haya.
Na mtendaji mkuu wa kata Chifunfu anazungumza, ni hatua gani sasa baada ya kusikia taarifa hizi ofisi zako ama ofisi yako utazichukua dhidi ya huyu mtu ambaye anajiita ni mtumishi akitumia cheo cha biafya kwa ajili ya kutapeli mamalishe?
Bibi afya ambaye tunamtambua sisi hapa ni mmoja ambaye yuko kata ya Katunguru, ndo anayekaimu hapa. Lakini tatizo si bwana afya, tatizo ni kukusanya fedha ya serikali bila listi. Na listi yenyewe tunahitaji listi yenye mashini. Hata angekuwa ni bwana afya wa wilaya, unapoenda kupima watu lazima ile fedha iingie serikalini. Kama haijaingia serikalini, ule ni ubadilifu wa fedha za serikali.
Na mheshimiwa, baada ya kuwa amepokea malalamiko ya hawa mama ntilie kutozwa fedha zisizokuwa na risiti, ni hatua zipi ambazo umekwisha kuzichukua hadi sasa?
Sisi tumechukua hatua, nilimwelekeza mtendaji wangu wa kata atoe taarifa kwa mkurugenzi kwa jinsi watumishi wake walivyofanya huku kukusanya fedha bila kuwa na listi.
Unawaambia nini wananchi ambao tayari wenyewe wamekwisha kuanza kutoa?
Mimi nawaambia wananchi wa kata ya Chifunfu kwamba hasa mama ntilie, mkiona watu wa namna hiyo wamekuja kupima, lazima sawa upime, lakini lazima uhakikishe kwamba unapewa list. Na hilo tumewapa elimu wananchi wote na wanalitambua. Kwa hiyo kuanzia sasa hawezi mtu akaja akawadanganya kupitia hilo.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.